الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumerudi tena Ijumaa hii na mada mpya, lakini kwanza tukihusiana sote kwa pamoja, mimi ninayezungumza pamoja nanyi ndugu zangu, tukihusiana na taqwa Allah, hatuna budi kuhusiana juu ya jambo kama hili la kuishi au kubaki kwenye ile mipaka tuliyowekewa na Mola wetu. Hatukuwa ni Waislamu ila ni baada ya sisi kujisalimisha kwake Allah Azza wa Jalla. Na tunapojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu ni kama tumetangaza kwamba sisi Mola wetu tumejisalimisha kwako na tupo tayari kuishi kama vile mtumwa anavyoishi kwa amri ya bwana wake. Wewe ndio Mola wetu, tutatii amri zako na kufuata maagizo yako, na tutakuwa mbali na kuacha yale uliyoyakataza, na vile vile tuwe wepesi wakati tunapokosea kurudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba msamaha na kulia. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mafanikio yetu pale tutakaposhikamana na amri zake, mafanikio ya hapa na ya kesho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Mwenyezi Mungu, fuateni maamrisho yake, acheni makatazo yake, na muzungumze yaliyokuwa mazuri. Waqulu qawlan sadida, zungumzeni yale yaliyokuwa ya sawa. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, na yeyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, huyo ndiye aliyefaulu. Ndugu zangu Waislamu, unwan au kichwa cha maneno ya khutba yetu ya leo ni likizo, holidays na watoto wetu. Nimechagua hii mada kwa sababu ya umuhimu wake. Ndugu zangu, kitu cha thamani kwa mwanadamu Muislamu, anayejua ya kwamba kila dakika moja yake ikipita ndiyo sehemu katika umri wake umekatika, kwamba wakati ndio kitu muhimu zaidi zaidi, jambo ambalo kwa ulimwengu wa leo ndio kitu kepesi kwetu, hakina thamani. Sisi kwetu mali twaithamini kuliko wakati. Tawapa mfano mmoja. Mwanzo mwanzo kulipokuwa sasa kumeachiliwa hii mambo ya internet Nakumbuka ilikuwa bado watu hawajaanza kuwa na data hii kwa simu, watu wakaenda wakibrowse kwenye hizi cyber cafes. Basi nakumbuka tukifuata milango sisi tuangalia hapa, akwambia utatoa shilingi 50 kwa jisali moja. Ukienda mlango wa pili waambiwa utatoa shilingi hiyo hiyo 50 kwa masaa mawili. Watu wote wakimbilia kwenye masaa mawili. Pesa kwake ni uchungu, hawezi kwenda mahali akatoa pesa nyingi, yeye atakatoa ile ile 50 lakini apate masaa mawili. Swali liko hapa, masaa mawili yale anakwenda kubrowse nini? Asa khair, kama wakati huo watu wakiingia wana browse mambo mazuri, tunaweza kusema masaa mawili fi khair, anasoma Qur'ani, anahifadhi, anaangalia ilmu, anasoma fiqhi. Lakini je, kama iwaingia kuangalia mambo mengine, ipi afadhali, saa moja au masaa mawili? Kwa kufanya madhambi tungesema afadhali ile saa moja ni kidogo, lakini kwa sababu kwetu sisi time haina thamani, pesa ndio yenye thamani, tuko tayari sisi masaa mawili ipotee, almuhimu pesa niweze kusave. Nafikiri mmenielewa ndugu zangu. Wakati wetu ndio maisha yetu. Sasa hizi munasabat holidays ni siku ndefu, watu wako kwenye utla, wako kwenye fusha, hata kazi nyingi watu wanafunga makazi, watu wanapewa malikizo kwenda kupumzika, watoto shule zinafungwa. Hal Waislamu tumefikiria vipi tutafanyia istighlal, tutapatiliza kwa lugha ya Kiswahili nzuri, tutapatiliza vipi sisi haya masiku kwetu sisi wenyewe, nafsi zetu, na zaidi watoto wetu ambao ni amana. Ndio nikaamua leo nizungumze baadhi ya mambo muhimu huenda yakatusaidia sote sisi, kwa sababu haya ndio mambo ambayo karibu tutakabiliana nayo. Ndugu zangu, kwanza tuelewe kwamba hawa watoto wetu, kuna vitu viwili hapo watu lazima wafahamu. Kitu cha kwanza ni amana. Na wewe ukipewa amana na Mwenyezi Mungu, lazima hii amana utakwenda kuulizwa. Na siku zote ile amana huwa lazima uichunge, uiregeshe kwa mwenyewe vile vile alivyokupa. Sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa watoto, hii ni amana. Na watoto huzaliwa katika fitra, wakawa ni watu wema, kisha wakaachiwa wazazi jukumu la kuendeleza katika ule wema wao. Sasa maswali yanayotusubiri sisi ni kesho yaumul qiyama, tuliendeleza kuwakuza katika ile ile fitra aliyowapa Mola wao, ama tulipuuza tukawaacha wakaharibika? Mtoto limzaa akiwa mzuri, hana dhambi, havuti sigara, hali marungi, haendi disco, hajui kulewa, mwaka wa kwanza, wa pili, mpaka akawa barobaro. Hal mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umekwenda kuonana na Mola wako, ile amana uliyopewa na Mwenyezi Mungu uliihifadhi ukairegesha vile vile ulivyopewa na Mungu, ama uliipuuza ukaiacha na ukajiona kama kwamba wewe huna majukumu yoyote, yeye na maisha yake na wewe na maisha yako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, katika suratu At-Tahrim, qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu, okoeni nafsi zenu mwanzo na nafsi za jamaa zenu na moto. Kisha Mwenyezi Mungu akausifia ule moto, qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha annasu walhijara, huo moto kuni zake ni watu na mawe. Alaiha, waliowekwa katika huo moto wale maaskari wake, alaiha malaikatun ghiladhun shidad, wenye roho ngumu wakali. La yasuna Allaha ma amarahum, Hawendi kinyume na amri za Mungu, hawamuasi Mungu kwenye yale walioamrishwa. Wayafaluna ma yu'marun. Aya hii Mwenyezi Mungu awaambia waumini, okoeni nafsi zenu na jamaa zenu na huo moto wenye sifa kama hiyo. Jamaa zetu ni kina nani sisi? Jamaa zetu ni familia zetu, wake zetu, mama zetu, watoto wetu. Ikiwa watoto wako hawawi jamaa zako, jamaa zako ni nani? Ku anfusakum wa ahlikum nara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile hao watoto ni neema, na neema yoyote kesho lazima uulizwe, uliitumia vipi hii neema? Uliihifadhi au uliipoteza? Thumma latusalunna yawma idhin anin naim, tutakwenda kuulizwa kuhusu hao watoto. Hili ni jambo la kwanza. Haya ni majukumu yako wewe kama baba binafsi au kama mama au kama nyote kwa pamoja wazazi kwa watoto wenu. Kisha kuna jambo lingine, wewe wadhani mtoto yule wako uliyempuzia, maanake ulipuuza wewe, hukumsomesha, hukumlea vizuri, hakumjua Mungu wake na yuwataka nini, hakumjua mtume wake na ameamrisha nini na amekataza nini, hakujua dini yake, so hakujua uhalali wala haram, ulimuacha tu. Kisha mtoto yule, natija ya kumpuuza kwako, akenda akawa jambazi mathalan, kenda akaharibu watoto wa watu wa kike, kenda kachoma nyumba za watu, kenda kavamia maduka ya watu, kenda kaua watoto wa watu, aidha kuwaua kwa mapanga au kuwaua kwa madrugs au kwa namna yoyote. Kwa ufupi, mtoto yule akawa fisadi, mmoja, wawili, watatu, wanne. Hivi wewe kama baba uliyekuwa ni sababu ya wale watoto kuja duniani, kama sababu, wadhani hutakuwa na maswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufisadi huu? Licha ya kuwa wewe tayari ni masul kwa wale watoto, ujue kwamba wale watoto wako kutokana na uzembe wako na kuwapuuza kwako, wende wawe ni waharibifu. Je, hautakuwa ni masul mbele ya Allah? Wacha nipeleke kinyume chake uone kama utafahamu vizuri. Kwa mfano, mtoto wako huyu awe ni mtu mwenye kuleta manufaa katika dunia, aongoze watu, asaidie watu, afanye mazuri. Wewe baba hutapata ajira, hutopata thawabu wewe za mtoto yule ambao ulimlea kwa njia nzuri. Sasa kama vile utapata thawabu iwapo ulimlea vizuri mtoto yule na ikawa ni sababu yeye kuleta islah na kutengeneza katika hii dunia na kuyafanya mazuri, vile vile mtoto yule kama ulipuuza, hukumlea kwa maadili ya dini, hakumjua Mungu wake wala mtume wake wala hakujua dini yake, aliishi kama mnyama tu, akaenda akadhuru, akapiga, akatukana, akaiba, akafanya uharibifu. Wewe lazima kama baba utakuwa masul kesho yaum alqiyama. Huna njia hata moja kukimbilia, yatakufika tu kwa sababu wewe uliachiwa amana na ukaipuuza. Ndugu zangu, likizo hii ni ndefu, itaanza mwezi huu na Januari pengine, na mashule yamefungwa. Kaifa nastaghil hadhihi alfursa, tutaitumia namna gani fursa kama hii? Watu wametofautiana, sisi wanadamu tumetofautiana. Kuna wanaotazama hizi holidays kama sababu ya yeye mwenyewe kwenda kufanya biashara mathalan. Kuna wengine akili zao zote ziko katika biashara, jambo ambalo si baya, yafanya istighlal. Kuna wengine wanatazama holidays ni wakati wa watu kwenda kupumzika na kufurahi. Pia wametofautiana. Kuna wale wanaofurahi kwa njia zifaazo, labda mtu na familia yake wakasafiri, na kuna wale wanaoona kufurahi haina mipaka, kulewa, kuzini, kufanya nini. Wako pia wenye mawazo kama hayo. So watu wote duniani ama Waislamu kwa ujumla kwenye masala haya ya holidays, wote hawako aina moja, kila mmoja ana fikra zake. Lakini hili la watoto wetu, nani amefikiria kuwa je, watoto wetu hawa kwenye likizo hii, kwenye holidays hizi, shule zimefungwa, nini tufanye? Kaif nastaghil, tutapatiliza vipi muda huu kwa hawa watoto ambao ndio mustakbal wa jamii, watoto ambao inaweza kuwa ni sababu ya daraja yangu kesho mbele ya Allah, au inaweza kuwa ni sababu ya jahannam yangu kesho mbele ya Allah. Hal fakkarna? Inaweza kuwa min khilal muda huu wa likizo ndio siku na kwenda zako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Nyuma umeacha vipi huku? Huu muda wote huu watoto wako watakuwa wanafanya nini? Ndugu zangu, haya mambo ni muhimu. Kwa nini nimezungumza mambo haya? Kwanza ni kwa sababu sisi tuna majukumu. Hilo ni jambo la kwanza. Sisi tuna majukumu. Sawa, iwe kuna likizo au hakuna likizo, sisi ni masuulun kuhusu hao watoto, na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutuuliza. Jambo la pili, annana mahrumun minhum, sisi tumenyimwa hawa watoto. Leo aghlabia sisi hatuko nao watoto mikononi. Mtoto akitoka saa 12 nyumbani akienda shule, wewe humuoni tena mpaka maghrib au saa 1. Ama nasema urongo jamani? Hatuko nao majumbani. Tunasubiri Jumamosi na Jumapili kama pia tutapata. Kuna baadhi ya shule hata Jumamosi wanakwenda, na pengine kama tuna imani tunasema angalau apate na madrasa, na Jumapili atakwenda madrasa. Kwa hivyo mara nyingi hawa watoto sisi hatuko nao, hatuna muda wa kukaa nao, hatimaye wa kuweza kuwajua watoto wetu tabia zao. Zaidi zaidi wanakaa na walimu kule shule. Allahumma kama ni walimu ni wazuri au ni wabaya, lakini sisi kama wazazi hatuna muda na watoto wetu. Sikwambii ulimwengu huu wa media au wa social media, labda pengine yuko shule kiwiliwili, lakini akili yake yote yuko na rafiki yake TikTok mathalan, ama yuko na Instagram ama Facebook, you chat na marafiki fil alam, dunia nzima. Hawa tukitaka tusitake, social media imekuwa ni moja katika walezi wa watoto wetu. Kwa hivyo hili pia lazima tuliangalie. Kwa nini tusitumie likizo ya mwezi au miezi miwili tukasema kwa kuwa hawa watoto mwaka mzima sisi hatuko nao mikononi mwetu, dana khalina nastaghil hadhihi alfursa, tutumie hii nafasi ambayo tumeipata sasa, tuwe nao karibu. Hiyo ndio kitu imenifanya nizungumze hii mada yetu ya leo. Kaif, vipi tutaweza kutumia wakati au tufanye nini? Ni njia zipi zifaazo za kutumika katika kupatiliza wakati huu wa siku hizi holidays kwa watoto wetu? Nitaeleza zile njia ambazo, na hiyo ni jitihada yangu mwenyewe kufikiria, alafu kila mmoja anaweza kubuni fikra yake vipi ataweza kutumia muda wake na kuweza kufaidika na watoto wake katika hizi holidays. Haya tutaeleza kwenye khutba yetu ya pili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman lishanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, vipi tutafanya istighlal? Mimi nimeweka mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza ni sisi tujilazimishe kuwa karibu nao. Jifunge. Wewe chukulia hizi holidays yote hii, kukaa na watoto wako ni project ya miezi miwili mathalan. Usichukulie ni mambo thanawi, yani mambo ya ambayo si muhimu. Yape priority, first priority, kwamba watoto wangu kwenye hii likizo, ili ujilazimishe uwe na wao karibu. Wacha niwaambie ukweli ndugu zangu, sisi hatuna ukaribu na watoto wetu saraha. Yani, malezi yetu ni malezi ya kiajabu ajabu tu. Yani hawa watoto huku wanaweza kusema kwa lugha nyingine kibahati bahati tu, lakini kwamba ati tuna hamu ya kuwa nao karibu yakapatikaniwa yale mapenzi. Mimi naona alaka ile relationship iliyoko baina ya sisi wazazi na watoto wetu ni kuwakemea tu wakifanya kitu, no, hakuna kufanya hivyo basi, yani hakuna alaka nyingine, alaka tarbawi ya malezi, alaka ya kifikra, alaka ya mapenzi, alaka ile ambayo itafanya watu wawili hawa wako pamoja, kila mmoja anamsoma mwenzake. Kuishi na watoto wetu kabla ya yote kuwafanya kuwa ni marafiki zetu, watoto wakawa Wanawapenda wazazi wao na wako free na wao, wanaweza wakaeleza matatizo yao, wanaweza wakatoa rai zao na wakasikiwa, wanaweza wakatoa maoni na wakafahamika. Alaka hiyo siioni mimi kwa mtazamo wangu katika jamii sisi ambao twaishi. Mimi huona alaka yetu sisi na wazazi wetu katika ulimwengu huu wetu ni alaka ya baba na mtoto, alaka ya mwenye kuamrisha na mwenye kukatazwa, mwenye kuamrisha na mwenye kukatazwa. Yani baba yeye ni amri, mtoto yeye ni kukataa, mwenye kusema fanya au usifanye, mwenye kusema leo utakula mboko na leo huli chakula, yani hivyo punishment na, lakini hakuna ile alaka ya mapenzi mpaka ukahisi kwamba huyu si mtu na baba yake, huyu ni mtu na rafiki yake, ama huyu si mtu na mama yake, huyu ni mtu na mpenzi wake, yani vile wanavyoishi pamoja na kwa furaha. Hii ndio picture ambayo iko kwenye jamii zetu kuhusu mababa na wazazi, kitu ambacho wazee wengi hawaelewi. Wao wanaona ni hatakuwa baba kama yeye atakuwa ni mwenye kumshauri mtoto au kumuuliza rai. Swali liko hapa, baba hataki kukubali kwamba yule mtoto sio yeye aliyemleta. Yule mtoto ameletwa na Mungu kama ulivyoletwa wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza kwenye Qur'an habari ya alipokusanya roho zote katika mgongo wa Adam. Alikusanya roho zote, ya mwanzo na ya mwisho, zote zikawa katika mgongo wa Adam. Allah aliziuliza zile roho, alastu birabbikum, mimi siye Mola wenu? Roho zote zilijibu bala shahidna, zote zikashuhudia kwamba wewe ndiye Mola wetu. Swali iko hapa, wakati roho zikiulizwa, wewe baba, ya mtoto wako ilikuwa haipo? Yaani roho ya mtoto wako wewe ndio uliileta, ilikuwepo kule. Wewe kuwa ni baba sio zaidi ya kuwa wewe ni bridge tu basi, alipita kwenye mgongo wako akaja, lakini kwenye hisabu ya Mungu yeye ni mja wa Mungu, yupo pia, alikuwa aje duniani, ana akili yake, ana fahamu zake, ana fikra zake. Wewe unapopewa hii ni neema, unapoishi naye mtoto wako, mwache awe huru kama binadamu, usimfunge. Wewe ukisema utamfunga wampoteza, kwa sababu wewe wataka kumfunga mtu ana akili amepewa na Allah, na wallahi anaweza kuwa akushinda wewe kwa kufahamu, anaweza kuwa ana fikra kukushinda wewe baba, anaweza kuwa ana uelewa kukushinda wewe baba. Tatizo ni kwamba wewe umemkanyaga, humpi nafasi, na ole wake aseme sitaki, itakuwa ndio siku ya kukatwa kizazi siku hiyo, tatiwa mboko yeye na mama yake na nyumba mzima, watu watachapwa. Sasa hii ndio tatizo. Lakini ikiwa tutaweza kuishi na watoto wetu kwa njia nzuri, na hii italetwa wakati sisi tuko karibu na wao. Kwa hiyo jambo la kwanza ndugu zangu ni kuwa karibu na wao. Jambo la pili, lazima tuwe na program katika hizi siku, mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu, tuwe na program kamili, program yenye majali zote. Kwa mfano, tuwe na program ya kiimani. Program ya kiimani nini? Kutoka utla siku ya kwanza unakwenda na watoto wako msikitini kuswali na wao, tusahibuhum, waingize kwenye gari, yalla twendeni msikitini, swali, wao kuone huko msikitini na wao mnaswali pamoja. Program ya kiimani ni kusoma Qur'ani mbele yao. Labda uanze katika utla yako baada salati al-maghrib, utakaa na watoto wako msome angalau sura moja kwa pamoja. Hizi zote ni katika tarbia imania. Mnapanga trip ya kwenda kuwasaidia fukara. Amka asubuhi, mwambie wewe Fatima, nenda kanunue maziwa, wewe Abdallah, nenda kanunue unga kidogo, bandali mbili tatu, funga funga. Leo wacha twende zikuze kule, familia tano sita, wapelekeni chakula. Nenda na wao, watoto wako waone zile watu wanavyoishi kwa shida na tabu. Acha wao wafanye ile ina affect nafsi zao ruhian, wanapata iman. Hii ni moja, nawapa mfano mmoja, hii tarbia imania. Alafu kuna program nyingine, malezi ya kiakhlaq. Yani unajaribu kuwafungamanisha watoto wako na silatu rahim, yani waunge kizazi. Unafanya safari na wao, leo tunakwenda kumwangalia babu, leo tunakwenda kwa shangazi mahali fulani, leo tunakwenda kwa mjomba, leo tunakwenda kutembelea kazi zenu. Unakwenda mnasalimiana, mnakaa, mnakula pamoja, unajenga alaka baina yako, watoto wako na familia, silatu rahim. Leo imepotea, hakuna ya akhi. Wallahi Mungu ameleta hizi simu, neema zimekuwa ni adhabu.
Simu leo badala ziwe ni neema, watu wajuliane, watembeleane, tumefuta sisi, imebaki ni simu peke yake. Watu hawatembeleani tena, pua na mdomo, mtu na rafiki yake jirani hapo hawezi kwenda kumwangalia, yaani mpaka ugonjwa pia hatutembeleani. Tarbia za akhlaq, wewe una kazi, wewe ni manager mathalan, ama wewe una duka lako, chukua mtoto wako mwache akae na wewe aone unavyofanya biashara na watu. Fundisha uaminifu, mwambie hii likizo mimi nataka wewe kila siku wewe ndio utakaa hapa kwa siku 10 hizi, wewe kila siku asubuhi utakuja. Unamfundisha mtoto wako jinsi ya kutafuta pesa ya halal, unamfundisha mtoto wako kuwa mkweli katika biashara na kuwa mwaminifu katika kazi kama ile. Tarbia taalimian, yani malezi ya kielimu. Unaweka program ya kusoma mafundisho. Yeye amefundishwa mangapi shule? Wewe unafikiri mwezi mmoja na nusu mtoto asishike kitabu, asishike Qur'ani, asishike hadith, asisome masomo yake mengine kama ni science ni nini, mwezi na si atapoteza kila kitu. Panga naye program. Mtoto mara moja vitu vinatoka baadaye kama hashughulikiwi. So mnapanga program ya taalimu nyumbani, mnakuwa saa fulani mnamwita mwalimu nyumbani, ama nyote mnakaa, baba nakaa, mama nakaa. Lakini kitu muhimu na cha kwanza kabisa, lazima tujilazimishe kuwa karibu na wao. Tuseme ya kwamba muda wote wa siku zingine hizi hatuwapati, hii likizo wacha niamue nikae na familia yangu. Ya achaneni na marafiki ya hawaishi. Wewe unaondoka hapo unakwenda nchi nyingine, unakwenda likizo kwa marafiki zako, mnakwenda astaghfirullah alazim, wengine wanakuwa wanafanya maasi. Ya akhi, jifunge na familia yako, hata mke wako anakutamani ya akhi. Wallahi kuna wanaume shekhe wake zao hawaoni, akitoka nyumbani asubuhi kurudi ni usiku, mke ashalala, anarauka asubuhi 3 days hamuoni, na akiingia amechoka, na kama ni wenye kula magokao akiingia hawafanyi lolote, hakuna kazi inayofanyika nyumbani ya haki za wenyewe kwa migokana, uchafu na upuzi. Sasa likizo tu imeingia, huyo anafunga safari, anasema mimi nakwenda kwa marafiki zangu Zanzibar, nakwenda Dubai, nakwenda, anamwacha mke hapa. Ya akhi, billah alaik, ya akhi, likizo ahsan shay utafanya na utatangulizia familia yako ni kule kujitolea wewe na ukasema mimi likizo yangu ni watoto wangu na familia yangu. Marafiki wakikupigia simu waambie ngojee makazi ikifunguliwa tutakutana kazini. Sasa ni ya akhi, zima simu hata ukitaka, billah alaik ya akhi, tuone kama watu watakufa. Na msishangae wallahi, kuna watu wanaweza kufa. Yani watu wazimie simu, yani offline, hayuko tena kwenye internet. Adhabu atakwambia heri kaburini kuliko maisha haya. Adhabu ya akhi. Ndugu zangu Waislamu, hizo ni baadhi ya program ambazo nilikuwa nimefikiria tu kueleza tunaweza kuzitumia katika likizo hii inayokuja mwezi huu wa Disemba na Januari. Watoto wetu, familia zetu, wallahi ni majukumu yetu na tutakwenda kuulizwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwafurahisha wao umemfurahisha Allah azza wa jalla. Utajenga alaka, mapenzi baina yenu, utawajua watoto wako, utawajua tabia zao, utawarekebisha, utawapa ilmu, watafurahi. Haya yote tuweza kuyafanya na ikawa tumeitumia vizuri likizo kama hii. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillah ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ikhwanana al-muslimina fi kulli makanin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ruddana ila dinika raddan jamila. Aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. صل اللهم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أقم الصلاة.